Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa kuiona siku ya leo. Asante Baba, asante kwa kutuamsha salama. Asante kwa kutupa pumzi na kutupa kibali cha kuingia siku ya leo. Sisi sio ni wazuri sana au ni wa maana sana mpaka tumeona siku ya leo. Hapana, bali ni mapenzi yako tu Bwana, umetuona tunafaa na ndio maana umetuchagua. Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, mzee wa siku, mzee wa hukumu. Baba, tunasema asante. Pokea sifa, pokea heshima na utukufu. Asante Baba, tunaliinua juu jina lako siku ya leo. Tunakuinua juu mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Tunakuinua juu Elishadai, Mungu uliye juu kuliko miungu yote. Tunaishusha miungu yote, ni uchafu, ni takataka. Tunamshusha Lucifer, tunamshusha shetani, tunamshusha hafai kuabudiwa, tunamshusha Baali, ni takataka. Tunakuinua wewe mwamba wa kale, mzee wa siku, niko ambaye niko, Simba wa Yuda. Tunakuinua wewe mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, kwamba wewe ndiye Mungu unayestahili kuinuliwa. Pokea sifa Baba, pokea sifa, sifa zetu tunakupa wewe tu. Pokea sifa maana unastahili, unastahili Mungu wetu, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Bwana wa vita. Tazama tumekusanyika watoto wako siku ya leo, muda huu Baba, kwa ajili ya jina lako tunakukaribisha. Karibu Bwana uweze kuwa katikati yetu. Karibu uweze kushiriki ibada hii takatifu pamoja nasi. Karibu Mungu wetu, karibu Mfalme, karibu Mtakatifu, karibu taifa lako takatifu linakukaribisha. Karibu watoto wako wanakukaribisha. Karibu Baba, karibu mtume wako ninakukaribisha. Karibu Bwana, karibu ili uweze kushiriki pamoja nasi. Karibu, tupo tayari kwa ajili yako sasa. Tupo tayari, tunataka tushiriki ibada hii pamoja nawe. Roho Mtakatifu, karibu pia, karibu pia uweze kutuongoza, uweze kutufundisha. Karibu pia, nitumie sasa kama chombo chako, kama hekalu lako, maana nimetoa mwili wangu kama dhabihu, ili Bwana upate kuutumia na Roho wako Mtakatifu, ili uweze kufikia watoto wako, uweze kufikia kundi lako lililolinunua kwa thamani pale Kalvari. Shanda rabo sente, rikanda rabo sonto, ronto robo sanda, rika rabo shente, ribondo robo santa, rapa shente, rika rabo sente, rente rebo shanda, rapa sende, rikondo robo sanda, rapa shorobo sonto, rika sende, ribobo shanta, ranta rabo sonto. Karibu nitumie sasa, karibu kaseme na kondoo Bwana, karibu katulishe chakula cha leo ambacho ni mana fresh toka mbinguni. Ripose rekanda rabo sonto, rondo robo sente, rapa sharabo sente, rekanta rabo shondo, rondo robo sente. Karibu Baba, karibu Mungu wetu, wewe ni mzuri, tunakupenda Bwana, na ndio maana tumeacha vyote kwa ajili yako ili tuweze kuwa pamoja na wewe. Ninaiunganisha ibada hii sasa pamoja na kiti chako cha enzi na madhabahu yako ya mbinguni. Ninaiunganisha ibada hii Bwana pamoja na anga ambalo wewe upo Baba. Tunaliunganisha sasa na zima lada zote, minara yote ya kuzimu kwa mtu yoyote anayesikiliza, hata kwangu Baba. Ninawasha network za ufalme wa mbinguni na rada za ufalme wa mbinguni. Ninaachilia malaika wako watakatifu waende kwa kila mmoja wakamsaidie kusikia somo la leo, likawe jepesi, likapandwe katika mbegu iliyo nzuri ndani yao, likapandwe katika udongo ulio mzuri, maana neno lako ni mbegu nzuri, likaingie katika mioyo iliyo mizuri, mioyo yenye rutuba, ili neno lako likaote, likazae matunda Baba, ukapate kuvuna mavuno mengi. Sherebo sentere kapashondo rikanda rabo senterente rebo shanda rapa sorobo shondo rikopo sende ribobo shanda ranta rabo sonto rikanda rabo sente. Nalainisha mioyo yao Baba, nalainisha ikawe ni udongo mzuri Bwana, ikapate kuota mizizi, ikapate kufika mpaka chini ya neno lako, ikalete rutuba, ikazae sana, ikazae sana, ili Baba unapokuja kuvuna ngano zilizo safi, matunda yaliyo safi, basi huyu yule na wale na sisi tukapate kuvunwa pia, tukapate kunyakuliwa na kuingia ufalme wako mbinguni. Sante Baba, ninaibariki siku ya leo na kuitakasa kwa damu ya Yesu. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, haina nguvu juu ya yeyote anayesikiliza Baba.
Wakabidhi watoto wako na mimi pia ninajikabidhi mikononi mwako. Siku ya leo tunaomba Baba tukaanze pamoja na wewe Bwana Yesu ukiwa kama Alfa na tukamalize pamoja na wewe ukiwa kama Omega. Sante Baba, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lenye nguvu, lenye uwezo, mamlaka na utiisho mbinguni juu na duniani pia, jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Sante Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linasema hali zetu za kiroho na kundi, hali zetu za kiroho na makundi tuliyopo. Chagua kundi sahihi upate kuingia ufalme wa mbinguni. Narudia tena, hali zetu za kiroho na makundi tuliyopo. Chagua kundi sahihi upate kuingia ufalme wa mbinguni. Leo tutaweza kuona hali zetu za kiroho na utaweza kujipima, je, ni kundi gani ambalo upo katika hali hizi za kiroho, na iwapo parapanda itapigwa unyakuo, iwapo upo katika kundi hili ambalo litakufanya ukose mbingu, basi hakikisha unatoka unaingia kundi lile ambalo litakufanya na wewe masikio yako yazibuke siku hiyo, macho yako ya rohoni yafunguke pia, upate kumuona mwana kondoo, upate kumuona Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, upate kumuona bwana harusi mawinguni akiwa amekuja na mwaliko wa parapanda kunyakua kanisa lake, na wewe uweze kufunuliwa macho yako ya rohoni, uweze kupokea mwili mpya, na wewe uweze kunyakuliwa. Maana tunaambiwa ni heri wale watakaoingia ufalme wa mbinguni kwanza, au watakaonyakuliwa kwanza, ni heri yao wale kuliko wale watakaoingia ufalme wa mbinguni, lakini kwa mateso na shida, kwa kumwaga damu zao wenyewe, kipindi cha mpinga Kristo. Wapo watakaoikataa kuinamia sanamu, kuiabudu sanamu, watakataa kupigwa chapa, lakini watateseka sana, watakatwakatwa viungo vyao, watakufa vifo vya shida sana kwa kumwaga damu zao. Kwa nini? Kwa sababu damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu itakuwa ilishaondolewa duniani, haina thamani tena, haina ukombozi tena wa kuwakomboa na kuwafanya wauingie ufalme wa mbinguni. Kwa watauingia sawa, lakini kwa gharama ya damu yao wenyewe. Ndio maana tunaambiwa utachagua leo ni kundi gani upo, utajikagua na kujiangalia ni kundi gani upo. Na sasa je, ubaki katika hilo kundi lililo zuri au utoke hapa ufanyie kazi kuhakikisha unatoka katika hayo makundi? Tutasoma leo habari ya mpanzi, hali zetu za kiroho na kuweza kuona tupo katika kundi gani. Tukisoma kitabu kitakatifu Luka 8, tukisoma kitabu kitakatifu Luka 8 mstari wa 5 mpaka 15, nasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao walisikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote, Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Hilo ndio neno la Mungu. Sasa leo tunaweza kuona hapa, tumesoma habari ya mpanzi, tumesoma habari ya mbegu, tumesoma habari ya nani aliyekuwa amepanda. Tukaona jinsi ambavyo Yesu aliweza kuwafafanulia wanafunzi wake, kwa sababu Yesu alipenda sana kutumia mifano. Ilifika wakati hata wanafunzi wake na wao mara nyingine walikuwa wako mwilini, mifano ni ya rohoni, walishindwa kuelewa. Walikuwa wakirudi faragani, wanamuuliza Bwana wao, wanamuuliza Yesu, je, pale ulikuwa unamaanisha nini? Na Yesu anawafafanulia. Na ndio maana tunaona hapa, tunaona kwamba Mungu aliongelea habari ya mpanzi, kwamba mpanzi alipanda mbegu, lakini hapa mpanzi, Bwana alikuwa anamaanisha mpanzi ni Mungu. Mpanzi alikuwa anamaanisha ni yeye mwenyewe Bwana. Mpanzi ni Mungu, mpanzi ni yeye mwenyewe Bwana. Neno la Mungu ni mbegu, ambapo tunaona mbegu ni neno la Mungu, mpanzi ni Mungu mwenyewe. Na tunaambiwa huyu mpanzi alipanda neno katika shamba, katika udongo. Sasa tunaambiwa udongo ni mwanadamu. Udongo ni wewe unayenisikiliza, wewe ni udongo. Na ndio maana tunaambiwa mlipolala adui alikuja kupanda. Mwili wako ni udongo. Kwa hiyo unapolala, shetani, wachawi, vibwengo wanakuja wanapanda magugu ndani yako kama unaishi maisha sio mazuri, kama umeacha milango wazi, umetenda dhambi, adui anapata uhalali, anakuja ndani yako kwa kuwa milango iko wazi, anapanda magugu, atapanda presha, atapanda kisukari, atapanda kichomi, anapanda magugu. Ndio maana tunaambiwa mlipolala, mlipoacha kufunga milango yenu, kuishi maisha ya utakatifu, adui alikuja alipanda magugu. Unalishwa mavyakula ndotoni, unapandwa magugu, na mwisho yanakuja kudhihirika mwilini, upati kazi, upati mtoto, vita kwenye ndoa, mmepandwa magugu. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu ni mpanzi. Habari ya mpanzi, mpanzi huyu Mungu alitumia tu mfano mpanzi kama jina mpanzi, lakini alikuwa anamaanisha ni Mungu. Mpanzi ni Mungu. Mbegu yake ni neno lake ambalo ni neno la Mungu, ndiyo mbegu. Na huyu mpanzi alipanda ili neno wapi? Alipanda shambani. Shamba ni wewe mwanadamu unayenisikiliza. Kwa hiyo mpanzi ni Mungu mwenyewe. Mungu alitumia mifano, ila alikuwa ni yeye mwenyewe Bwana, kwa sababu kile kipindi Bwana alikuwa hataki ajidhihirishe kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu, yeye ndiyo Yesu amekuja sasa kuwakomboa, kwa sababu angejidhihirisha ile misheni yake ya pale msalabani isingetimia. Shetani asingekubali kumuua msalabani, kwa sababu angejua huyu Mungu kama kaja na amejitambulisha, hapa kuna possibility ya huyu kutaka kukomboa hawa wanadamu. Kwa hiyo lazima niwe makini. Angekuwa makini zaidi kuzuia misheni ile ya pale msalabani. Ndio maana hata Yesu mapepo alipokuwa akijaribu kumtambulisha kwamba tuna nini na wewe mwana wa Mungu, mbona umekuja kututesa kabla ya wakati wetu, alikuwa anawaambia fumba kinywa, alikuwa hataki kujulikana, kwa sababu adui akikujua mapema, misheni yako kule unakoenda itakuwa ni shida kufika. Ndio maana unakuta hata mtu akimwona adui nje kwa nini anajiami? Anajiami ili kuzuia. Na ndio maana unakuta mtu yuko nje anataka kukimbilia ndani, aliye ndani anawahi, anafunga mlango. Nini kinatokea? Anaingia au anabaki nje? Anabaki nje. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndani amemuwahi, amejihami. Ndio maana tunaona Mungu au Bwana alikuwa anatumia zaidi sana mifano, lakini katika mifano hii alikuwa akijiongelea yeye mwenyewe. Asingeweza kusema mimi ndio Mungu nimekuja kupanda mbegu, nyinyi ndio mashamba. Alitumia mifano, na ndio maana wanafunzi wake alipokuwa faragani alikuwa anawafafanulia ile mifano ili wapate kuelewa. Kwa hiyo tunaona hapa mpanzi ni Mungu mwenyewe, mbegu ni neno la Mungu, shamba ni mwanadamu.
Ambaye mwanadamu huyu sasa ndiye mtu wako wa ndani, sio huyu wa nje. Shamba ni mtu wako wa ndani, huyu unayemwangalia kwenye kioo ndio shamba huyu. Huyu ndiye anayepandwa magugu, sio huyu wa nje. Huyu anayepandwa magugu ndio huyu ambaye ataenda mbinguni au atabaki hapa duniani. Ndio huyu ambaye tunatakiwa tumtengeneze. Tunaambiwa kwa nini Yesu alitumia mifano kipindi kile? Kwa nini Yesu alitumia mifano kipindi kile? Iwapo tunaona kwamba huyu Yesu alikuja kwa wanadamu wote, kwa nini sasa alitumia mifano? Japo alikuwa anawafundisha makundi ya watu wengi sana akiwafundisha, lakini kwa nini alikuwa akipenda sana kutumia mifano japo yeye ni Mungu wa wote? Sasa kwa nini alikuwa anatumia mifano na wakati baadaye anakuja anawafundisha zaidi wanafunzi wake? Kwa nini alikuwa anatumia mifano? Tunaambiwa Bwana alikuwa akitumia mifano kwa sababu alijua mioyo yao kuwa ni migumu. Aliwajua wote, na wale wana wa ufalme na wale ambao sio wana wa ufalme, kwa sababu dunia imeharibika sana. Dunia imechafuka sana. Dunia imevamiwa sana. Mungu anajua wapo ambao watakaoingia ufalme wa mbinguni na wapo wengine ambao hawatauingia, na ndio maana Yesu alikuwa anawaambia enyi wana wa majoka, kwa sababu tayari wameshaharibiwa, shetani alishaharibu. Ndio maana tunaona wengine mnadhani watu, kumbe sio watu, ni nusu binadamu. Ndio maana tunaona maroho mengi alikuja, aliingia duniani, akaishi na wanadamu, yakazaa na watoto, generation zao zimeendelea. Ndio hawa wengi tunaambiwa hawatauingia ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu sio wanadamu. Lakini hapa tunaona huyu Yesu alitumia mifano zaidi, japo alikuja kwa wanadamu wote. Tunaambiwa Bwana alijua mioyo yao kuwa ni migumu, aliwajua wote wana wa ufalme na wale ambao sio wana wa ufalme. Na kwa kufanya hivyo alifanya kwa sababu alijua wapo watakaomsikia, wapo watakaomfuata, wapo watakaloliishi neno lake, lakini wapo ambao hata waambiwe vipi hawatalisikia na wala hawataliishi, japo wana masikio sawa, lakini hawasikii, wana macho sawa, lakini hawaoni. Ndio maana tunaambiwa macho wanayo, lakini hawakuweza au hawataweza kuona. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa mbinguni hawajaandikiwa kuingia ufalme huo. Lakini tunaona Bwana anasema yoyote asikiaye neno la Mungu na kuto kufanyia kazi neno hilo, anaonekana ni kama mbegu zilizoanguka njiani, ni kama mbegu zilizoanguka njiani zisizofaa, ni kama mbegu ambazo zimeanguka sawa, umezipokea sawa, lakini tunaambiwa kwamba neno lake utalipokea sawa, lakini usipolifanyia kazi ni kama mtu aliyelipokea neno, au ni kama shamba lililopandwa mbegu likawa liko katika eneo la njiani, na mwisho wa siku yule mtu asione thamani ya ile mbegu, asione thamani ya lile neno. Tunaambiwa adui atakuja, atalipeperusha, atakuja ataliondoa neno la Mungu. Ndio maana mnaambiwa mnasikia neno lake kila siku, lakini adui analiondoa ndani yenu, kwa sababu ndani yenu kunakuwa hakuna nguvu ya Mungu ya kutosha. Ni kwa sababu wengi wenu mnakuwa ni kama watu waliopandwa mbegu njiani, na mwisho wa siku tunaona ndege wanaweza wakaja wakalibeba lile neno, ambaye ndege ni adui, akaja akalibeba lile neno, akalifuta lile neno, akaliondoa, kwa sababu anajua kupitia neno hili likiota mizizi, ukilimwagilia utazaa matunda, adui atakukosa. Na ndio maana unakuta watu wanakuwa ni wepesi sana kuto kulitilia maanani neno. Ndio hawa ambao leo utajua upo kundi gani, ili katika makundi haya uweze kuhakikisha unatoka kundi ambalo halina faida kwako, litakufanya ubaki, uingie kundi ambalo lina faida, litakayokufanya uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hebu tuone mifano ambayo imetumiwa hapa, ili kupitia mifano hii iweze kutusaidia kuweza kujua ni makundi gani. Hebu tuone mifano. Mfano wa kwanza, tuone mbegu iliyokuwa imeanguka karibu na njia. Maana tunaambiwa mbegu iliyoanguka karibu na njia. Tukisoma hapa kuanzia Luka, tukisoma Luka 5, tunaambiwa mpanzi alipotoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia. Hebu tuone mfano huu, karibu na njia, zikakanyagwa ndege wa angani wakazila. Tunaambiwa mbegu iliyoanguka karibu na njia, tunaambiwa zikakanyagwa, adui huyu ambaye ni ndege wakazila. Ndio watu wanaoonekana tunapopata neno la Mungu tumepata mbegu. Adui anaingia, anaangalia katika shamba lako, katika mtu wako wa ndani yule, anamwangalia amepata neno leo. Ni kama mpo kwenye magrupu humu, ni madhabahu hii. Mnapokea neno lakini msipolitilia maanani mnakuwa na nyinyi ni kama wale wa kwenye njia. Baadaye adui anapita, leo huyu yupo kwenye lile grupu na wanapokea mafundisho matakatifu, kuna neno limeingia ndani yake, anakuangalia unalitilia maanani, upo bize na shughuli zingine, upo bize ulitilii maanani, adui anakuja analifuta. Siku inapita hata neno hujalisikiliza na lilitumwa katika madhabahu. Ndio wewe utakuwa unaonekana kama wale waliopandwa wakiwa katika njiani. Mbegu iliyoanguka karibu na njia zikakanyagwa, adui ambaye ni ndege wakazila. Tunapopata neno mbegu, adui anaingia kuangalia kama shamba lako, mtu wako wa ndani amepokea neno. Na kama haujalifukia lile neno vizuri, maana unakuta ukipanda udongo nini kinatokea? Unafukia ule udongo. Ukipanda mbegu kwenye udongo unafukia udongo, si ndio? Huwa tunafanya hivyo ili ndege wasije wakaja wakazila zile mbegu. Unapanda kwenye udongo alafu mnapita mnafukia. Angalia upandaji wa mahindi. Kwa nini mahindi msiyapande tu mkayaacha hivi hivi wazi? Kwa nini mnafukia? Mnafukia ili adui ambaye ni ndege asije akaja akadonoa zile mbegu. Ndio na nyinyi mtu wenu wa ndani mkipata neno inabidi mfukie fukie vizuri ili adui asipate nafasi ya kuja kulikamata na kulinyang'anya. Kwa hiyo mnapokuwa hamjafukia vizuri, haujalitunza neno, adui anakuja analiondoa ndani yako. Lakini vile vile hebu tuone mfano wa pili kwenye udongo ambao ni kama mwamba. Kwenye udongo ambao ni kama mwamba, tunaambiwa mbegu inapopandwa kwenye mwamba au kwenye barabara ya lami, mbegu inapopandwa kwenye mwamba au barabara ya lami, tunaambiwa haiwezi kuota. Haiwezi kuota. At least walau kwenye jiwe tunaona mbegu inaweza ikajipenyeza penyeza ikatoa mizizi, ikajipenyeza penyeza ikatoa kiini chake. Kile kiini, maana kinaanza kiini, mbegu ikatoa kiini chake, kile kiini kikajilazimisha kikatoa mizizi, ile mizizi at least ikashika hapo kwenye jiwe kwa shida sana, ila itafika sehemu tu itakauka na kufa. Kwa nini? Kwa kukosa maji, kwa sababu lile jiwe, jua litakapokuja litapigwa na jua litakuwa la moto, na ile mizizi itaungua, itakufa na ule mmea utakufa. Maana jua likiwaka, tunaambiwa jiwe linaungua kwa joto, mmea unaungua na mmea unakufa. Kwa hata huyu ambaye mbegu yake imeanguka kwenye mwamba hawezi kuota. Angalia, unaweza ukamwaga mpunga wako kwenye lami, umeweka sumenti, umemwaga hapo, unasema nitapanda, nitakuja kuvuna. Kila siku unamwagilia, sawa, unamwagilia, itatoa kiini sawa, itatoa mizizi sawa, lakini sio kwamba ule mpunga utaota na utakuja kuvuna. Kwa nini? Kwa sababu mbegu inahitaji udongo. Neno la Mungu linahitaji mtu wako wa ndani alisikie, liishi ndani yake, lijijenge, limtengenezee Mungu mavuno. Hebu tuone mfano wa tatu. Mbegu iliyopandwa kwenye miiba.
Mfano wa miiba, tunaambiwa neno hili lilipandwa, ni kama mmepandwa neno kwenye miiba. Mnaposongwa na mali, raha za dunia, mnamsahau Bwana. Mbegu inakuwa inakufa, neno linaondoka ndani yenu kwa kuwa adui anazuia lisikue. Tunaambiwa mtu asiyekufa kwa ajili ya Yesu anapopita hapa, inakuwa ni ngumu sana kuyashinda majaribu haya. Inakuwa ni ngumu sana kushinda mapito yake. Inakuwa ni ngumu sana kwa sababu adui anakuwa amesimama akihakikisha kabisa kwamba nimsonge mtu huyu, nimkatishe tamaa mtu huyu, ili kupitia neno hili amelipokea sawa, lipo ndani yake sawa, lakini neno hili lisizae matunda, lisimfanye Bwana aje amvune mtu huyu. Ndio maana mateso yanaweza yakawa makali sana, vipigo vinaweza vikawa vikali sana. Naambiwa vumilieni, ni kwa sababu wengine mbegu hiyo uliyopandwa umepandwa sawa, lakini eneo uliopo, eneo unaloliishi, eneo ambalo unaloliishi kuna miiba. Eneo unaloliishi miiba ipo, imekusonga songa. Kwa neno unapolipata unalipata sawa, linataka kukua, lakini kuna kusongwa songwa. Ndio maana tunaambiwa kusongwa songwa, miiba hii inaweza ikawa ni tamaa za dunia zinapowasonga, marafiki wamewasonga, starehe za dunia zimewasonga, sauti ya adui masikioni mwenu imewasonga. Acha wokovu, kama wokovu wenyewe ndio mgumu hivi, mnavaa vilemba, mmeacha pombe, hata sigara uvuti, embu rudi maisha yale ya zamani. Angalia unajiona mzee, angalia unafanya. Ndio sauti za adui hizo. Na wengine adui anatumia watu wenu wa karibu, ndugu zenu. Tunataka mrudi makanisa ya zamani, tunataka mrudi maisha ya zamani. Ndio kelele za adui hizo. Tunaambiwa haya yote ni kwa sababu neno la Mungu linasema, najua unanipenda sana mwanangu, lakini hapo ulipo ndipo kwenye kiti cha enzi cha yule adui. Kwamba unanipenda sawa, lakini nyumba unayokaa kuna madhabahu nyingine, kuna miungu mingine. Kwa wewe unapopokea lile neno, vita vinasimama, miiba inachachamaa. Unaambiwa vumilia, kwa kuwa mtateseka kwa ajili yangu, mtapigwa kwa ajili yangu, mtatengwa, mtachukiwa kwa ajili yangu. Vumilieni, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Ni kama watu wengine wamepandwa mbegu zao, lakini ni kama wamezungukwa na miiba. Wengine mnaishia mnapigwa, mnatandikwa na makofi kwa ajili ya Yesu. Naambiwa vumilieni, tuna muda mchache tu hapa kanisa alipo. Huyu ni mtu wako wa nje tu, huyu anayepigwa ni huyu wa nje, acha tu atandikwe huyu, huyu hana faida. Wa muhimu yule wa ndani atakushukuru, asante, ulivumilia mateso, ulivumilia shida, ulivumilia ile miiba, ulinivumilia ili unitengenezee njia iliyo nzuri. Ukitaka kesho nzuri, lazima leo yako uigharamie. Narudia, ukitaka kesho nzuri, lazima leo yako uigharamie. Ndio maana tunaambiwa achumae juani siku zote anakula kivulini. Angalia mitume wa Yesu, angalia watumishi ambao ni mitume wa Yesu, watumwa wa Yesu, mitume wake waliokuwa wakimtumikia, na mpaka sasa mitume wa Yesu au watumwa wa Yesu, watumwa wa Yesu wanayemtumikia ambao ni watumwa. Yesu ndiye bosi wetu. Watumwa wengi wao kwa sasa wanapitia batizo za damu, ambazo hizi ni batizo ambazo zinawafanya wapitie mapito sana katika miili yao hii ya nyama, ili waweze kuua huu mwili wa nyama. Huu mwili wa nyama ukisha kufa, hata miiba inaposonga, majaribu yanaposonga, vita vinaposimama, imani yako anapotaka kuipiga na kuidondosha, wewe unakuwa tu Ni kama unaelea, boti tu inaelea kwenye maji, haiwezi kuzama. Unakuwa ni kama mwamba, upo juu ya mwamba, malango ya kuzimu hayakuwezi. Kwa nini? Kwa sababu umeshakufa. Sasa wengi wanaogopa kulipa gharama ya kufa kwa ajili ya Yesu, yaani kuua huu mwili wao wa nje ili huu mwili wa ndani ujae misuli, uwe na nguvu ya kumtisha huyu wa nje. Hata huyu wa nje anakutana na miiba, anachomwa na miiba, anachomwa na misukosuko, lakini bado huyu mtu kamshika Yesu. Anaulizwa kila siku, unamtaka Yesu, mtaka Yesu? Msimamo wangu ni huo huo, Yesu haachwi. Huyu ni kwa sababu alishakufa, mwili wake wa nje umekufa. Maana huyu ni kama linyumba tu, halina faida, hana shukrani tena. Siku ile ya kutengana, ndio huyu huyu amekufanya utende dhambi, amekufanya ukose mbingu. Ule muda unaofika wa kutengana yeye na wewe, maana mtu wako wa ndani anataka sasa ndo achomoke aende kwenye maisha ambayo wewe wa nje ulimtengenezea, ambayo inawezekana ni maisha mabaya umemtengenezea, anaenda kuzimu sasa motoni kwa ajili ya jina, kwa ajili yako. Ndio unakuta hapa yule mtu wa ndani anamlalamikia huyu wa nje, angalia naenda huku kwa sababu yako wewe, ndio uliyenisababisha. Na huyu wa nje anasema mimi sijakusababisha, mimi nilikuwa nafanya kazi yangu, maisha yangu yalikuwa duniani, nilikuwa naishi sawa sawa na sheria za duniani. Wewe tu ulishindwa kutengeneza sheria zako za rohoni ambazo ndio zinakufanya uende ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mimi sihusiki na matatizo yako, niache nirudi, muda wangu umekwisha, nataka nirudi udongoni, niache, achia, niache. Ndipo watu wanalia na kusaga meno, nakata roho, anarusha miguu, anatupa tupa miguu. Na wakati kufa mtu unatakiwa tu usmile, ulale vizuri tu, kwa sababu malaika akasimama hapo pembeni anakwambia well done, twende mbinguni. Natupa miguu ya nini? Ndio maana mnaambiwa chagueni hapa kabla mjaondoka, ili mnapomaliza safari zenu mmalize mkiwa na smile, sio mnarusha rusha na kutapatapa, utasema sijui mnanyongwa. Tuchague iwapo tupo hapa duniani, kwa sababu huyu mtu wa nje hana shukrani, hata umfanyie vipi shukrani hana. Sasa huyu wa ndani akiweza kumtiisha, anamtiisha huyu wa nje, anaambia pana, sitaki dhambi, sitaki kwenda motoni, na huyu wa nje anatii. Na ndivyo tunavyotakiwa tufanye hivyo. Kwa hiyo tunaona hapa mifano ya miiba. Mtu anapandwa neno la Mungu, lakini anakuwa limesongwa sana na miiba, limesongwa na tamaa za dunia, limesongwa na misukosuko. Tamaa za dunia ndo kama hivi, mtu hataki kuacha vitu ambavyo vinamchukiza Mungu, mapambo, madubasha ya Yezebeli. Unaambiwa acha, unalipokea neno sawa, linaota ndani yako, linakaa, lakini hili neno kama bado unahangaika na madubasha na matamaa ya dunia, siku ya unyakuo utakuwa na wewe ni kama yule aliyepandwa udongo katika miiba, bado miiba ile imemkamata, hawezi kuchomolewa pale, atabaki. Ndio maana tunaambiwa hata parapanda ikipigwa una heleni masikioni utabaki, una wigi utabaki, mmenyoa videngo sijui wanaume mnavyonyoaga, mmekata hizi nini mistari vichwani, mtabaki. Ni mitindo hiyo ililetwa duniani na mapepo, mtabaki. Ndio maana tunaambiwa tuishi kama Mungu anavyotaka, tusimuongezee na kumdhihaki kwamba hapana, hivi ulivyotuumba umetukosea, tunataka tuwe hivi. Ni dhambi. Kwa hiyo tunaona hapa, hebu tuone mfano wa mwisho. Hebu tuone mfano wa mwisho. Tuone mfano wa mwisho penye udongo mzuri. Maana tumeona waliopandwa barabarani, tumeweza kuona pia waliopandwa karibu na njia ambao ni hawa barabarani. Tunaambiwa mbegu zikakanyagwa na ndege, ndege wakazila. Ni kama hao wanaenda kanisani, unaenda sawa, umefika kanisani, kanisa hata hilo halijakusaidia chochote. Umerudi nyumbani unaulizwa umejifunza nini? Huna hata ulichojifunza. Sana sana tu mchungaji alisimama alitoa kichekesho hiki. Kichekesho sio neno. Neno la Mungu uliolisikia ni lipi na limekujenga?
Ndio huyu ambaye akiwa njiani anatoka kanisani, adui anakuja analipeperusha lile neno, analiondoa, ni kama ndege anakuja na ila ile mbegu. Lakini tukaona waliopandwa kwenye miiba, tunaambiwa wakasongwa songwa sana na mbegu hazikuota. Tumeona kwenye mwamba ni kama watu ambao neno linaingia lakini haliwasaidii, ni kama ndani yao udongo wao, mtu wao wa ndani ni kama yupo ni mwamba, ni kama jiwe linakosa rutuba na ile mbegu inakufa. Embo tuone mfano wa mwisho, hawa waliopandwa kwenye udongo mzuri. Kwenye udongo mzuri ni mwanadamu aliye tayari, aliyekubali kufa kwa ajili ya Yesu. Huyu ni mtu ambaye ana rutuba ndani yake, mbegu itaota na itazaa 1 kwa 100. Hawa mashamba yao yana rutuba. Bwana anasema majibu ya mtu yamo ndani mwake. Jiulizeni vyanzo vya matatizo yenu, majaribu yenu. Bwana anasema nanyi na kurekebisha udongo wenu ili mkamzalie matunda. Ndio maana wengine mnaweza mkawa mnapitia mapito na majaribu kabla mjamwendea Bwana. Jiulizeni chanzo cha hiki tatizo ni nini, alafu kifanyie utatuzi kile chanzo. Mfano, kama unajiuliza kwa nini nashindwa kusoma Biblia, nashindwa kusoma neno la Mungu, ukaona ni kwa sababu kila siku sina muda, kwa sababu marafiki zangu muda wote wamejaa hapa nyumbani wanataka tupige stori. Umeshajua kumbe chanzo ni marafiki, kumbe tatizo ni marafiki. Basi utalifanyia hili kazi, utawaambia jamani, mtanitembelea sawa kuanzia muda huu na huu na huu, mimi niko bize na mtafuta Mungu. Na ule muda ukawa unaupunguza, unatumia muda mwingi na Mungu kumtafuta. Mungu atayaondoa yale mamiiba ambao ni marafiki yao, aidha atawabadilisha na wao wawe kama wewe, au kama hawatauingia ufalme wa mbinguni, Mungu atakutenga na baadhi ya watu. Maana unapoingia wokovu umeanza safari mpya. Wapo baadhi ya watu utaachana nao, wapo baadhi ya watu utatengana nao. Ndio maana tunaambiwa sijaleta amani peke yake, nimeleta upanga. Wapo wengine mtatengana nao. Bwana atakuletea walio wazuri zaidi ili waweze kukufikisha au muweze kufika kule Mungu anakotaka. Wapo wengine ambao Mungu hata ukiwang'ang'ania hautaweza kufika pale Mungu anapotaka ufike. Inafika wakati wapo watakaokuja kwa wakati, lakini wakati wao utakapofika wataondoka na Mungu atakuletea wengine ambao watakufikisha kule Mungu anapotaka. Ndiyo sheria ya rohoni iko hivyo. Kwa hiyo usiishie kulaumu watu. Ni kwamba Mungu aliwaleta kwa muda wao, na muda ulipoisha ataleta wengine au ameleta wengine ambao hao watakufikisha kule. Ndio maana unakuta chanzo unapoona mfano ni marafiki, angalia hawa marafiki wananifikisha ufalme wa mbinguni au ni kikwazo cha mimi kufika ufalme wa mbinguni. Kama ni kikwazo, basi kaa chini, angalia nafanya nini. Ndio maana tunaambiwa Mungu anasema tujichunguze, tujiangalie vyanzo vya matatizo yetu, vyanzo vya vikwazo vyetu, vyanzo vya majaribu yetu na kufanyia kazi ili udongo ulio ndani yetu ukazidi kuwa mzuri na Bwana akazidi kupata matunda kupitia udongo wetu. Mtu aliye katika wokovu lazima akae apige gharama. Ni lazima awe tayari na safari yake ya wokovu, maana ni safari yenye ushindi mzuri mbeleni ambao ni uzima wa milele na ufalme wa mbinguni. Tunaambiwa tufanye bidii kupalilia rutuba zetu ndani yetu ambazo ni mioyo yetu, tuikabidhi kwake Yesu, kwa ajili yake Yesu, na tukubali kufa kwa ajili ya Yesu. Tusome sana neno la Mungu, maana neno la Mungu lina maarifa. Neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu ni maisha ya mtu ambayo yamejificha ndani ya neno lake ambaye ni Biblia. Kama usome Biblia na Biblia imeficha maisha yako, usitegemee utaiona kesho yako nzuri, kwa sababu adui atakutembeza kwamba unaenda kwenye kesho yako, lakini utakuwa ni kama umefunikwa na blanketi, hujui uendako. Lakini neno la Mungu likijaa na Bwana akikuongoza, utakuwa na nuru na utajua wapi unakwenda. Kwa hiyo tunaambiwa neno linahitaji mizizi ili likue, maana msingi bora ili likue ndani yetu ni imani. Kwa hiyo imani zetu lazima Zisiwe juu juu tu, bali ziwe imani ambazo zinaweza kutusaidia kukuza mbegu ile, ikaota mizizi, ikazaa vizuri 1 kwa 100. Wokovu unapoingia, unapoamua kuingia wokovu, unapoamua kumpokea Yesu, tambua kwamba umeingia vitani. Tambua kwamba umeingia vitani. Msiwe na mazoea kama wale wanaoambia wokovu ni mrahisi, ni mwepesi tu. Unapoingia, ulipomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeama ufalme wa giza. Sasa tambua ufalme wa giza umetangaza vita. Ndio maana wengi wenu mnasema mbona nilipookoka naanza kuchukiwa, naanza kutengwa, mbona vikao haviishi nyumbani, kila siku vikao, mbona majaribu? Ni kwa sababu umeingia vitani. Adui anachotaka kukutoa umwache huyo Yesu, urudi maisha ya zamani. Kwa hiyo tunaambiwa hapa ufalme wa mbinguni toka enzi zile, tunaambiwa toka enzi za Yohana, ufalme wa mbinguni tunaambiwa watakaoshinda na kuingia ni wale wenye nguvu, ni wale waliokubali kufa kwa ajili ya Yesu. Maana wokovu si lele mama. Sasa sio kama wokovu bandia ambao ule ulikuwa timu unaonekana kama mwepesi, kwamba mtu anakwambia tu ukimkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako tayari umeshaingia ufalme wa mbinguni, wewe endelea tu kuishi maisha ya zamani, hata kama dhambi utakuwa unatenda, kwa sababu alikufa pale msalabani, hautahukumiwa. Ukitenda dhambi umejichafua. Ndio maana tunaambiwa jina lako linaweza likawa kwenye kitabu cha uzima wa milele, lakini siku ya unyakuo jina lako likawa limefutwa. Kwa nini? Kwa sababu ulirudi Misri, ulirudi dhambini, ulirudi maisha ya giza, ulirudi maisha ya duniani na jina lako likafutwa. Ndio maana tunaambiwa tuwe makini, tutunze sana wokovu wetu. Tunapoingia wokovu tutambue kwamba tupo vitani. Tunapopita majaribu tuangalie katika majaribu hayo unayopita, amani ya Bwana iko pamoja nami. Kama ipo, songa mbele. Yesu anatembea katika jaribu hilo na wewe hautazama. Bwana atafungua mlango, atakutoa katika hiyo vita unaopitia na utapokea ushindi. Lazima tuchague kuwa udongo mzuri. Tunapokea neno la Mungu ni kama humu ndani kwenye magrupu. Wapo ambao mnapokea neno la Mungu na mnajibu kabisa, Bwana, tunamshukuru Bwana kwa somo la leo limenibariki sana. Sawa, iwe vizuri kwamba limekubariki na likakusaidia, lakini unaweza ukakomenti, lakini huenda hata hilo somo ukasema umekomenti tu kwamba nitalisikiliza baadaye, na baadaye ikapita hujalisikiliza, wiki ikapita hujalisikiliza na ulishukuru. Ndio wewe utaonekana ni kama yule ambao alipanda barabarani, ndege alikuja akafanyaje? Akaliondoa. Maana kitendo tu cha kupita hiyo siku na hujasikiliza ni tayari ndege ashaibeba lile neno, halina nguvu tena kwako, limeondolewa. Lakini kuna huyu kwenye mwamba amelisikia sawa, lakini neno limeingia halijafanya kazi ndani yake. Ndio huyu tunaambiwa mna masikio mnaona, lakini hamsikii. Lakini kuna huyu ambaye amelisikia sawa, lakini anapitia kwenye miba, anapitia kwenye misongosongo, anapitia kwenye shida, na hata hilo neno anashindwa hata kuliamini. Anasema sasa, pamoja na kwamba napitia vibao kama hivi, napitia vita kama hivi, ili ni neno tu linanisaidia nini? Bila kujua kwamba vita yake ni ya rohoni, sio mwilini. Bwana anataka huyu ambaye ni udongo mzuri, huyu ambaye neno analisikia, neno analipalilia, neno analifanyia practice za mwilini, kwamba sasa nimelisikia, nataka nifate hivi. Huyu mtumwa wa Bwana amesemaje? Niwe naomba, niwe nafunga, nisome neno, sawa, natengeneza ratiba yangu, naishi maisha haya. Angalia mtu huyu, udongo wake hata kama ulikuwa ni mkavu, utapata rutuba. Kila mnaposikiliza neno, neno linabeba maji ya uzima, linaenda linamwagilia udongo wenu, unakuwa na ubichi, unakuwa na unyevu, unakuwa na rutuba. Kwa hiyo kila jinsi unavyoendelea kupata neno, ni mbegu unaipanda ndani yako, inatoa kiini, inatoa mizizi, na baada ya hapo inaota, na wewe unakuwa unazaa 1 kwa 100. Na wewe unakuwa unazaa 1 kwa 100. Hebu tuone, tunaambiwa tujitafakari, kila mtu tujitafakari. Je, mimi nipo kundi gani? Ni yule niliyopandwa mbegu njiani? Ni yule niliyopandwa mbegu kwenye mwamba?
Ni yule niliyopanda mbegu kwenye miiba au ni yule niliyepandwa mbegu kwenye udongo mzuri? Tunabidi tujitafakari, kwa kuwa kipindi hiki ni kipindi cha kujitafakari. Watakaonyakuliwa ni wale tu waliopandwa mbegu katika udongo mzuri. Tunza mbegu yako ambayo ni neno la Mungu unaolipokea kila siku humu, litunze. Lifukie vizuri neno kila siku unavyolipokea, lifukie neno lako hilo vizuri na udongo wako mzuri huo ulio ndani yako, ili adui anapokuja asiweze kulibeba neno la Mungu lililokuwa limeingia ndani yako na umelipokea. Bwana Yesu, nakushukuru mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, uketie mahali pa juu. Baba, ninasema asante. Tazama watoto wako leo wamejua wapo makundi gani. Wasaidie Baba, na achilia damu yako ipite katika mioyo yao, ikalete rutuba, ikabadilishe mioyo yao walio na mioyo kama udongo wa barabarani. Baba, ninawabadilisha hata hawa pia walio na mioyo ambayo Baba ni kama mbegu zilizopandwa katika miiba, katika mwamba. Baba, nabadilisha, navunja huo mwamba, maana wewe ndio jiwe. Napiga huo mwamba kwa kutumia jiwe ambayo ni neno la Mungu. Navunja huo mwamba vipande vipande. Baba, ninaachia sasa, nabadilisha watoto wako, udongo wao ukawe ni udongo mzuri, ili Bwana mbegu yako ambayo ni neno lako Bwana linapoingia ndani yao kwa mtu wao wa ndani, Baba, likazae 1 kwa 100, ili Bwana ukapate mavuno mengi kupitia watoto wako hawa. Maana Bwana huji kuvuna magugu, bali unakuja kuvuna ngano zilizo safi. Baba, ninawabadilisha watoto hawa, nawamzamisha kila mmoja mmoja ndani ya damu yako, ninawasafisha na kuwatakasa Bwana. Sante Mungu mwenye nguvu, pokea sifa, heshima na utukufu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen.